Wasaidizi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefika kwa niaba yake, lakini kwa hivi vilivyo mbele yenu ndio ushahidi tosha kwamba Mama Samia amefika Kondoa na amefika Poloni. Watoto, mmemwona Mama Samia? Mmeona upendo wa Mama Samia? Mama Samia anatupenda sana na anapenda watoto wake wafurahi. Ndugu zangu, hasa viongozi wa taasisi hii na kituo hichi, mwafahamishe watoto na nyie mfahamu tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo yuko na sisi Poloni, atakesha na sisi na atasherehekea mwaka mpya na sisi. Mbuzi wawili kama nyama, sawa eh? Mle nyama ya kutosha, pilau nyama, tonge nyama, sawa jamani? Tonge nyama, pilau nyama. Itakuwa pilau ya mbuzi au wali wa mbuzi? Pilau ya mbuzi. Pilau ya mbuzi eh? Mama Samia oye!
Nachukua nafasi hii kwa niaba ya walezi wa kituo hiki, hasa kwa niaba ya mkuu wa shirika, sisi wenyewe walezi na wote ambao tupo hapa kwa ajili ya hawa watoto, tunasema asante sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka. Mmetuambia kwamba vituo viko vingi Dodoma, lakini kituo chetu ni miongoni mwa vituo viwili ambavyo ameviteua kutuletea chochote ili tufurahi pamoja na watoto. Tunasema asante sana mama, aendelee na moyo huu wa ukarimu na upendo kwa wahitaji kupitia watendaji wake. Nasi tunamtakia sherehe njema na kazi njema ya uongozi wa nchi hii. Maana
kwa majina naitwa Maria Magdalena Po. Napenda kumshukuru Mungu mmefika salama. Tunawaombea kazi zenu muweze kuzifanya salama. Tunamwombea na Mama Samia aendelee na moyo huu wa upendo. Tunawaombea katika kazi zake aweze kuzifanya salama, na pia tunawaombea msafiri salama na mfike kwenu salama. Amina.
Vumilie na abebe mzigo wake, msalaba wake vema, aongoze nchi salama, akimtanguliza Mungu kwa kila jambo analokwenda kufanya. Tunamwombea sana, na nyie mliokuja hapa kumwakilisha tunawashukuru kwa ujio wenu. Tunawaombea Mungu na watoto watazidi kuwaombea, maana sisi tunaamini kwamba sala za watoto Mungu anasikiliza.